Ukiachana na Machinga Complex iliyopo Dar es Salaam, Mbeya tunalo soko la Machinga ambalo linaitwa liko Blokoti Kabwe. Hapa ndipo ambapo kodi zote za kijanja za Kinyamwezi zinapatikana hapa, lakini kodi ambazo ni mtumba kama ambavyo unaona leo, kula mtumba, t-shirt, dog dog na nini, ndivyo ambavyo tunasonga mbele. Nimetembelea maeneo haya CBV kwa ajili ya kufahamu pengine biashara ambazo wanafanya, hizi kodi zinapatikana vipi, na ukiangalia kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya ni mbali sana, lakini ni kodi, ni mkoa ambao unaongoza kuwa na kodi za Kinyamwezi. So leo tutaenda kufahamu mawili matatu kama ambavyo unaona niko na Wanyamwezi na nini. Poa. Bro, inakuwaje?
Aise, safi, habari.
Fresh, wanakuita nani bro?
Mimi Xavier Alois Msigwa.
Msigwa, bana, hebu niambie, ona unauza kodi za aina gani hapa?
Aise, mimi katika soko hili nashughulika sana na zile nguo za kike hasa zinazohusiana na masuala mazima ya fashion, yani magauni, tunaita bwanga, tunaita sketi, ziko hapo sketi za penseli na vitu vingine vingi ambavyo tunaviuza katika soko letu hili. Kwa ukifika hapo unapata nguo nzuri za fashion zinazoendana na mitindo ya kisasa katika soko letu.
Bana, hebu niambie hizi kodi nini mnazipata vipi?
Aise, hizi namna ambavyo tunazipata katika mazingira ambayo huwa tunakwenda tuna point kwenye masoko makubwa, kwa mfano kama soko la Sido, lakini liko soko la mtumba la CCM, liko pale Soweto shule ya Mwenge, ndio tuna point pale, tukipoint pale tunazileta hapa, ndipo tunapoendelea kufanyia biashara katika eneo letu la soko la Machinga.
Kama ambavyo unafahamu CBV huwa tunazungumza na vijana ambao wamefanikiwa katika ndoto zao. Kuanzisha biashara ni moja kati ya jambo ambalo linaonyesha kwamba umefanikiwa. Bana bro, hebu niambie soko hili lipo katika mazingira yake yako vipi?
Mazingira ya hili soko katika upande wa biashara sio mbaya sana, tunapata riziki hiyo hiyo ndogo ambayo Mungu anatujalia kuipata. Sisi tunaipata kwa sababu sisi ndio tulikuwa tumeanza katika soko hili tukiwa na mfumo wa watu wachache katika soko letu, lakini kwa sasa naona kila siku soko linazidi kukua, wafanyabiashara wanazidi kuongezeka kuwa wengi. Kwa ina maana kwamba ni soko ambalo lina tija kiasi fulani.
I don't know my bro.
Nashukuru sana.
Bana, huyu anauza kodi za kike. Bana, anaweza kumpata mtu ambaye anauza kodi za kiume hapa, za kijanja. Inakuwaje?
Kama kawa man, vipi?
Fresh, wanakuita nani mzee?
Wanaita J Hustler.
J?
J Hustler.
Hilo jina limetokana nini? Mbona Kinyamwezi sana?
Ni kutokana na hustle za hapa na pale maniga.
Bwana, hebu niambie kodi za kiume mnazipata vipi hapa?
Kodi za kiume kwa pande hizi hapa tunazipata katika soko moja CCM kule lililoko Mwenge pande zile.
Na kwa mfano wewe umepiga hapo juu hadi chini umekula mia ngapi hapo?
Juu mpaka chini hapa ni kama 180 hivi.
180. Ambako wewe kule umechukua bei gani? Yaani ukija kuuza hii 180 unapata shilingi ngapi hapo?
Hapa nikiuza sipati chini ya laki maniga.
Okay.
Ndio.
Chini ya laki. Bwana, hebu niambie changamoto ziko vipi hasa katika soko lenu hili?
Changamoto maniga ni nyingi. Hasa kwa sasa hivi. Kwa mwezi huu wa kwanza ni mwezi mgumu sana mwanangu. Ukicheki upatikanaji wa nguo ni mgumu, wateja wenyewe wanazingua, kwa tunaishi nao hivyo hivyo mdogo mdogo, japo sio sana. Safi tu.
Changamoto zipo katika biashara. Bwana, hebu niambie ukiachana mazingira ya kupata changamoto katika biashara na nini, mambo hayaendi sawa, pengine soko sasa, mazingira ya soko yako vipi? Naona kuna takataka na nini, haya mambo mnaishi nayo?
Mambo tunaishi nayo hivyo hivyo, usielewa. Kuna siku tunapiga usafi, mazingira yanang'aa. Sema leo umekuta ndo siku vile hali ya hewa hii kufanya usafi inakuwa ni ngumu, lakini ukipita mida fulani hivi unakuta ni pako fresh kabisa. Tunaishi navyo kinyama tu.
Pengine support ya serikali katika maeneo haya iko vipi?
Support ni kubwa. Uwaga wa usafi unahamasishwa sana, tunapiga usafi nini. Mitaa inang'aa kama unavyoona pande zile nini safi.
Haina noma mzee, hizi hapa. Goro lako liko wapi?
Goli langu liko mbele hapo.
Mitaa ya kati.
Ndio mwanangu.
Haina noma mzee, fresh hizi hapa. Oh, inakuwaje muni? Harakati.
Bie.
Fresh. Wewe umeanza kufanya biashara una miaka mingapi sasa hivi?
Almost kama miaka 2 mpaka sasa.
Ni kitu gani hasa ambacho kilikuingiza katika biashara, tena biashara ya kuuza kodi, pamba na nini?
In short mimi mwenyewe ni mpenzi sana wa kuuza nguo. Napenda sana ya mtumba naupenda na staili za mitumba napenda pia.
Kwa mfano sasa hivi nahitaji kuanza kuanzisha duka langu la nguo, inanibidi niwe na kama shilingi ngapi hivi?
Kwa biashara ya mtumba haihitaji mtaji mkubwa sana. Almost kama milioni 1 hivi inatosha.
Du, mzee, mbona ndefu hivyo?
Ya, mtumba umepanda bei saizi tofauti na zamani kiukweli. Mtumba saizi una gharama.
Wapo watu ambao wanasema mtumba umechuja, ni kweli?
Mtumba huwezi kuchuja, ni ngumu sana kuchuja.
Okay.
Ndio, kwa sababu gani? Mtumba saizi kiukweli kwa upande huku mkoani Mtumba unauza sana kuliko hata nguo ya dukani.
Okay.
Ndio.
Bwana wewe ambaye anatuambia mtumba umechuja, sina kwambia bado sana. Ukifika katika mtaa huu wa Machinga ambao unapatikana hapa Sido. Ni Sido Kabwe mzee.
Hii Kabwe mzee.
Kabwe.
Kabwe Block T.
Kabwe Block T. Mtumba hujaichuja. Hayo ni maneno ya muumini wangu. Haina noma mzee, hizi hapa.
Nakubali.
Sana. Wapo wengi ambao wanasema mtumba umechuja na nini. Nilikuwa sielewi ni kwa sababu zipi ambazo walikuwa wakisema kwamba mtumba umechuja. Bro, inakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Festo, ila alimaarufu Instagram natumia Festo Mtumba Classic Wear.
Festo Mtumba Classic Wear. Bana, nikifika kwako ndapata t-shirt na nini?
Kwangu mimi ni nguo za kike sana sana.
Okay. Pengine changamoto ziko vipi katika kuwauzia, kufanya biashara na wanawake?
Changamoto zipo na haziwezi kuepeka sababu
Sema mcheki yule mwamba yule. Huyu.
Changamoto haziwezi kukosa wala kukwepeka sababu kitu chote ambacho unafanya ili ufanikiwe lazima kiwe na changamoto, si ndio? Changamoto zipo, usumbufu mwingi, yani unaweza mkafanya yani mtu anatoka katika mazingira ya kufanya kazi anaingia katika mazingira mengine. Kwa sababu tunafanya kazi, kwa lazima muda mwingine jifanye kama unaenda kwake vile, kana kwamba
Mzee, usije ukawa unatoa nguo bure wewe. Huyu mwamba usije anagawa nguo bure mzee.
wapi hapana.
Amekuja mtoto mkali mrito.
Anakwambia siku zote ukitaka kupata kitu au ukitaka kujifunza kitu jifanye mjinga. Kwa hiyo hata ukitaka kuchukua hela yake jifanye kama unataka kuwa kama anavyotaka yeye.
Sasa mzee, hebu niambie, wewe ghetto kwa manzi unaenda kufanya nini kwa afu ni mteja wako?
So kama nimaanisha unaenda na hapana, ila kwamba unakuwa kama unaingia kwenye akili yake vile ili upate unachokitaka wewe. Umeelewa hapo eh?
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba unaenda kule kwake, hapana. Kwa kama unaingia kwenye akili yake unapata unachokitaka, baada hapo mnamalizana, biashara inakuwa imeisha.
Wapo watu ambao wanasema mtumba yani umepungua soko. Kauli hii kwako ikoje?
Mtumba kupungua soko hapana, hapana, kwa sababu always katika nguo ambayo haichuji, haijawahi kupitwa na fashion ni mtumba of course. Tofauti kama ni nguo ya special, unajua, si unajua. Kwa hiyo ukishakuwa nguo haipo kwenye ushindani, unajua hata kuchuja ni kazi sana, wala kupotea ni kazi sana. Kwa hiyo mtumba ni nguo ambayo kwanza ipo unique, si unajua. Kitu kishakuwa unique kuchuja ni kazi sana. Kile kitu ambacho vinakuwa vipo vingi vingi, pale kuchuja ni rahisi. Ila kwa mtumba swala kuchuja baadaye sana.
Bana, tunaona ni January sasa hivi. Vipi biashara zinaendaje?
Kwa mwezi huu kiufupi, kwa asilimia kubwa sehemu yote changamoto ni kubwa sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo ni vya muhimu vinafanyika au watu wanavifanya katika mwezi huu, kwa mfano kama ada za shule, watu mashambani. Kwa vitu ambavyo tunauza sisi, kwa kama nguo au si viatu, kwa kweli inatuia ugumu kiasi fulani, kwa sababu mtu anaona ni bora nikafanya kitu nikalipa ada kuliko kuvaa, nikalipa ada kuliko kununua kiatu, umeona. Kwa in short, huu mwezi ni mgumu kidogo, umeona.
Haujaitamani kufunga funga kaduka hivi na nini?
Maana unavyotamani kufunga duka, maana unakosa uvumilivu, na ukishakosa uvumilivu maana wewe kufanikiwa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unakuwa tunapambana na hali ambazo tunakutana nazo, sababu ili ufanikiwe lazima ukutane na changamoto kidogo, si unajua eh? Kwa hiyo umesema sababu biashara ni mbaya, kwa hiyo nifunge. Hapo wewe mafanikio kuyapata kidogo utachelewa. Sema,
Sasa unamwambia nini kijana ambaye anaingia kwenye biashara sasa hivi za mavazi kama ambazo unafanya wewe?
tunamkaribisha kwamba karibie, kwamba akaribu, sababu ujue mpaka mtu anakuja kwenye biashara manake aseme kwamba atakuwa ameuliza, ameona changamoto, upatikanaji wa bidhaa. In short tunamkaribisha, si unajua.
Bana, wewe ambaye unataka kuingia kwenye biashara ya mtumba, bro anasema karibu sana. Njoo, karibia. Na. Bana, nimekula kodi, nimependeza kinyamwezi na nini kwa sababu huyu mwamba ambaye unamwona amekaa pembeni yangu. Huyu ndio bosi wangu leo, kaning'alisha, akamfanya Amit the Day ndani ya CBV agae. Bana, inakuwaje?
Safi mguu.
Wanakuita nani mzee?
Naitwa Nuru Msigwa.
Da, hilo jina ukisikia sikia Msigwa basi kama wapi hiyo mzee?
Makete moja.
Makete mbali sana. Bwana, hebu niambie, nimekutembelea leo kwenye gori lako hili.
Ndio.
Pengine ni mtaji kiasi gani ambao umeutumia hapa?
Ya, mtaji si mwingi sana, mchache kidogo.
Mchache bei gani? Hahitaji mzee.
Kama M hivi.
Milioni?
Ya.
Ah, sasa mzee milioni ndo ndogo hiyo.
Ni ndogo kwa sehemu yangu naona ni ndogo sana.
Bwana, unajua tumetofautiana na kiasi cha fedha, unajua mwingine milioni anaona kubwa sana, alafu wewe milioni unahitaji kama 200 hivi.
Sio kama 200, lakini hiyo milioni katika upatikanaji wake kuna changamoto pia mzee.
Ilikuwaje ukaingia katika biashara ya kuuza kodi?
Nakumbuka wakati naanza kuuza nguo, mimi nilikuwa ni mpiga mnada tu. Na nilishawishika tu kutokana na mzee wangu au baba yangu mdogo alikuwa anajishughulisha na shughuli kama hii. Akanishawishi kuona ofisi yake nini, nikavutiwa nami nikaamua kufanya maamuzi ya kuwa na ofisi yangu.
Ni muda gani sasa hivi umepita toka uanzishe hii biashara?
Ni miaka 3 hadi 4 sasa inaelekea.
Ah, du, kitambo. Changamoto ziko vipi?
Changamoto ni nyingi kwa sababu changamoto zinatokea kwa misimu misimu. Kama hivi kuna baadhi, kwa mfano kiangazi ni kipindi ambacho upatikanaji wa wateja unakuwa ni mwingi sana kuliko kipindi cha kifuko kama hivi saizi.
Kwa hiyo unamwambia nini kijana ambaye anaingia kwenye biashara sasa hivi kama hii ambayo wewe unaifanya?
Namkaribisha, lakini ni kazi ambayo inahitaji pia uvumilivu. Kwa sababu kama mimi mwenyewe ningekuwa sio mvumilivu nisingeweza kufanya kazi kama hii. Ningeachana nayo kabisa.
Bana Uchebe, sio wewe peke yako bana. Mbeya tunaye Uchebe. Mzee, naona devu na nini, ya ukoo au nini?
Ya, hii kitu ni ya ukoo hii. Kama unavyoona, si umeona mtu wa kwanza kabisa ulipokuwa unaongea naye ulikuta ana vitu kama hivi.
Nikaona na Uchebe na nini.
Ya, yule ndo mzee wangu aliyonifanya nishawishike kuingia katika hii kazi.
Okay. Pengine mazingira yako vipi mzee? Naona kuna hali fulani hivi ya tope tope haya maeneo. Biashara mnafanyaje hapa?
Hii hali ni ya muda kitambo, kwa sababu ni ya muda mchache tu, kwa sababu ni sehemu ya usafi wa soko. Baadhi ya viongozi wa soko wamejaribu kuhamasisha kufanya usafi, ndio maana unaona vitu vimekaa pembeni. Baada ya muda vitakuja gari kutoa kusafisha safisha.
Ulianza na milioni 1, sasa hivi unamtaji kiasi gani?
Kwa sasa naweza niseme naelekea kwenye milioni 2, milioni 3 hivi.
Milioni 2, milioni 3.
Yeah.
Lakini nyumbani sikia watu wanakula vizuri, mboga saba ni plate draft.
Hiyo ni kwa sehemu yangu kwa sababu mimi niko single bado. Yeah.
Siri ya kufanya vizuri ni ipi?
Asili ya kufanya vizuri ni kutokata tamaa. Yeah, huwezi kukaa. Ukikata tamaa maana yake huwezi kufanikiwa. Ili ufanikiwe ni lazima uwe ni mtu ambaye umesimama imara na huhitaji kukata tamaa.
Bana, mwanangu ambaye umekaa home sasa hivi na unahisi kabisa una uwezo wa kufanya jambo afu unaona sitaweza weza hivi. Dingi unaitwa nani?
Nuru Msigwa.
Nuru anakuambia siri ya kufanya vizuri ni kuto kukata tamaa. CBV ndivyo ambavyo tunafanya, huwa tunatembelea sehemu mbalimbali ambazo vijana wanafanya shughuli zao. Kikubwa ni kuangalia pengine mafanikio ambayo wameyapata. Je, ndoto zao zimetimia? Kama wao wametimiza ndoto zao, wewe inakuwa vipi? Mimi naitwa Amit the Day. Nyuma ya kamera yuko mwanangu Friday. Watch up.